Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao umechezwa siku ya leo ni mchezo ambao timu ya soka ya Yanga ulikuwa ukicheza katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ambapo tuliona uliweza kukaribisha timu ya Singida. Lakini mchezo huo mpaka half time inafika, basi timu ya soka ya Yanga ilikuwa inaongoza kwa ushindi wa goli 2-1, ambapo tuliona mchezo huo ulikuwa ni safi sana kwa timu ya soka ya Yanga, ambapo tuliona timu ya soka ya Yanga iliweza kupata goli lake la kwanza kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Paul Godfrey, ambapo siku ya leo aliweza kupata nafasi ya kucheza na tumeona mchezaji huyu amemalizia pasi safi kutoka kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Lakini kabla ya mapumziko tena dakika 38 unavyoambiwa anko ama Mrisho Ngassa aliweza kumalizia pasi safi kutoka kwa Deus Kaseke na kuisaidia timu ya soka ya Yanga kupata bao la pili. Lakini mpaka dakika ya 45 unamwambiwa Singida wakaweza kupata goli safi, ambapo tuliona Steven alimalizia kona iliyopigwa na akaweza kuipatia Singida bao la kwanza. Lakini mpaka mpira unaenda half time, timu ya soka ya Yanga ilikuwa inaongoza goli 2-1. Unavyoambiwa timu ya soka ya Yanga kikosi cha leo golini alikuwa ni Farush Kalo na namba 2 alikuwa ni Paulo Godfrey Nonga, namba 3 alikuwa ni Adium Salum, namba 5 ni Kevin Yondani, namba 6 ni Lamine Moro, namba 7 ni Abdulaziz Makame, namba 8 ni Mrisho Khalfan Ngassa, namba 9 ni Rafael Daudi, huku namba 10 akicheza David Malinga, namba 11 ni Deus Kaseke na Patrick Sibomana alikuwa ndani akicheza kama nafasi ya namba 7. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba siku ya leo kulikuwa na Kabwili, kuna Jafari, Ali Mtoni Sonso, Ditram Nchimbi, Kiondo Yikpe na Eric Rutanga. Lakini katika wachezaji wa leo hatujamwona mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye siku ya leo hatujamwona katika kikosi baada ya kuzuka zile sitofahamu katika kikosi cha Yanga. Asante kwa kuwa nasi, dondoshe maoni kutokana na matokeo waliopata timu ya soka ya Yanga. Asante, bye bye.